Jambo la kuficha kwamba dunia imebadilika sasa hivi. Wakati wengine wanapoteza muda mtandaoni na kuangalia video za kuchekesha au za nyau mpaka saa 8 usiku TikTok, kuna wengine tunatumia bando hilo hilo kutengeneza mpaka 500,000 mpaka milioni ndani ya siku moja mtandaoni bila mtaji. Sasa leo nataka nikuonyeshe exactly jinsi gani ya kutumia mtandao wako kwa faida na kuanza kutengeneza pesa mtandaoni hata kama una mtaji wa kutumia tu smartphone yako. Ukiangalia hapa, hili ni jina langu na hii ni baadhi tu ya mapato yangu ambayo napata mtandaoni. Ukiangalia Januari kwangu mimi imeanza vizuri sana. Januari ya kwanza, ina maana Januari nilikuwa nimeanza kutengeneza dola 300 kwa siku moja, average dola 300 kila siku. Na Januari 4 hapa kama unavyoona niliingiza zaidi ya dola 600 ndani ya siku moja. Na hii sio kama eti ni uongo unapiga fix, hapana. Ngoja tukiangalia hata kalenda, sawa? Ukiangalia hata hapa kalenda utakuta Januari hapa imeanza tarehe 1 Wednesday, ndo kama hii unavyoiona. It was January hapa Wednesday, Thursday, Friday, Saturday tarehe 4 mpaka hii hapa, na matokeo mengine yanaendelea. Ndio maana ndani ya siku 4 mimi nishatengeneza zaidi ya dola 2000. Na uzuri wa hizi hela nilizokuwa nazitengeneza, nimetengeneza bila mtaji kabisa. Nilianza na sifuri na kuanza kutengeneza mpaka hizi dola 2000 ndani ya wiki moja mtandaoni bila mtaji. Na katika video hii naenda kukuonyesha exactly nini nilichokifanya hatua kwa hatua, ili na wewe pia ipate kukusaidia. Kama mimi nilianza bila mtaji na nikiwa Tanzania, na mimi na wewe pia unaweza ukaanza ukiwa Tanzania ukapata matokeo kama laki, yamkini pia akazidi zaidi ya haya. So kama ulikuwa unajiuliza unatafuta njia gani ya kufanya mtandaoni, nini cha kufanya, jinsi gani ya kuanza hata kama una mtaji wala followers wengi, hii video itaenda kufungua macho. Jina langu naitwa Edson Mwakasege, mimi ni digital marketer na wengine actually wananiita professor. Sasa sijajua kwa sababu labda jina langu ndio hili limeandikwa Make Money Online Professor, ukiingia TikTok ukinisearch hapo unanipata, au kwa sababu nimejitoa sana kusaidia watu hususan vijana jinsi gani ya kutengeneza pesa mtandaoni, kwa sababu najua ajira ni ngumu kidogo. Lakini safari yangu haikuwa rahisi, wala sikuanzia hivi. Sasa hivi watu wengi wakiona matokeo unayoyapata kama haya, wengi wanauliza, umefanyaje, umefanyaje, lakini sikuanzia hapo. Nakumbuka mwaka 2018 nilipoteza kila kitu. Kila kitu. I was broke kabisa yani. Nilikuwa bankrupt kabisa, issue nilikuwa nafanya zilifeli kabisa, na hali ilikuwa ni mbaya kiasi cha kwamba mpaka pesa kurudi nyumbani ilibidi mama nitumie nauli nirudi. So nadhani kama unajua, wewe ni mwanaume, ulikuwa na maisha yako unajitegemea, afu umefilisika, umerudi nyumbani, unaanza kutunzwa na mzazi tena. Katika kipindi hicho ambacho ulitakiwa wasaidie wazazi, lakini wazazi bado wanakutunza, wanakupa tena hela ya nauli, unataka kwenda sehemu wanakupa 400 ya daladala, wanakupa hela ya vocha, chakula wanakulisha, uchangie hata nyanya. Kwa roho yangu ilikuwa inauma kwa kweli, inauma sana. Kwa kama kawaida, kama watu wengine tu ambacho walikuwa wanafikiria kufanya, na mimi nilijaribu sana kutafuta kazi, nilituma CV huko na huko, application huko na huko, lakini bado katika application zilizonipa, walizonitumia, walizonijibu ni chache sana, lakini kwa kifupi kazi sikupata. Sasa katika kufikiria nini nifanye ili nijikomboe katika uchumi, nikakutana na mtandao. Niliona vijana wengi sana mtandaoni, hususan wazungu, wakitengeneza pesa online nyingi sana. Nikasema da, mbona tena ni vijana wadogo kuliko mimi? Sasa lakini nikaja nikakutana na changamoto kubwa. Kwa changamoto gani? Kipindi hiko mtandaoni Tanzania mwaka wa 2018 huko kulikuwa hakuna Watanzania wengi sana ambao wanatengeneza pesa mtandaoni, especially wale pia wanaojionyesha. Kwa sikujua nani nimuulize. Kwa hiyo nikaanza kufanya research. Lakini nilichokuwa nakitafuta cha kwanza kabisa, nilikuwa natafuta vitu vya aina tatu. Sawa? Nilikuwa natafuta kitu ambacho naweza nikafanya mtandaoni, lakini kumbuka nilikuwa sina ajira, sina mtaji, wala sina kazi, wala sijui wapi pa kuanzia. Kwa hiyo nilikuwa naangalia cha kwanza, kitu nitakachokipata kiwe kina uwezo wa kufanyika hapa Tanzania. Niwe na uwezo wa kufanya hapa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu biashara nyingi sana za mtandaoni hazifanyi kazi Tanzania. Nadhani wewe mwenyewe pia kama umekuwa ukitafuta vitu vya kufanya Tanzania, umekutana nalo hilo changamoto. Lakini ya pili, kigezo cha pili, niweze kabisa kulipwa hapa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukapata kazi ambayo inafanya kazi Tanzania, ni fursa nzuri, lakini unalipa kwa PayPal. Na sasa na sisi hatuwezi kutoa kwa PayPal. Kwa hiyo nitafute ambao pia naweza nikafanya, lakini muda huo huo wanaweza kanilipa hapa Tanzania. Lakini ya tatu, nianze bila mtaji. Nianze bila mtaji. Hii ndio ilikuwa ni changamoto kubwa. Njia gani ambayo naweza nikaitumia nikafanya nikiwa Tanzania, Naweza nikalipwa nikiwa Tanzania na nikaweza kuanza bila mtaji. So nikakutana na njia moja na nilivyoanza kuifanyia kazi ambayo ilikuwa ni affiliate marketing. Na nilivyoanza kuifanyia kazi nikaanza hatua ya kwanza kabisa kujifunza, kwa sababu sina mtu wa kumtafuta, kulibidi nikae chini nijifunze miezi mitatu. Miezi mitatu nilikuwa nimejifungia ndani, ambayo imeingia sasa mwaka 2019 huo, nikaanza kujifunza. Baada ya mwezi mitatu, mwezi wa ule unaofuata nikafanya kazi kwa private nilivyojifunza, nikapata dola 62.3 kama sio 5. That was my first sale online. I say roho yangu ilifurahi sana kuona kumbe inawezekana. Na baada ya hapo sikutengeneza sale yoyote kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9. Why? Kwa sababu nilikuwa naangalia natafuta njia gani naweza nikazitumia ili niweze kutengeneza pesa. Kwa humu ndani nikaanzaga na Facebook kwanza. Kwa sababu kumbuka nilikuwa sina pesa, nikaanzaga na Facebook. Na uzuri wa Facebook, ngoja nikuonyeshe hapa some screenshot tu ninayo. Mfano kama hii hapa moja hapo, umeone jina langu liko huku pembeni kama unavyoona, na nilianzaga na Facebook hizi, nikaanza kutengeneza kupitia Facebook groups. Na msijali kabisa, nitakuonyesha sehemu hii kozi nzima Facebook groups, jinsi gani ya kutengeneza pesa with Facebook groups. Nitakupa sehemu ambapo unaweza ukaipata bure kabisa. Kama nilivyokuambia, lazima ikusaidie. So kama unavyoona hizi ni sales zangu baadhi, lakini hii ni screenshot lakini mwaka 2020 bado, kwa sababu nilikuwa bado naendelea nayo, lakini hii huku nyingine mwaka 2019 ndio some screenshot ambazo nilikuwa nazo. So ukiangalia hapa utakuta Facebook ilikuwa inaniletea pesa nyingi tu, na jina langu ukiona ni huku hivi, na nchi zote unazoziona ni nchi za nje, Canada, USA, United Kingdom, Ireland huko, umeona hizo zote ni Facebook. Kwa hiyo nikaanzaga na Facebook. Sasa baadaye nikasema okay, Facebook kwa sababu natumia magrupu ya watu na hivyo changamoto pia zilikuwepo. So nikatamani kupata kuwa na audience wangu wenyewe. So nikakaa chini nikatafuta, ndio nikaanza kufanya kazi on Pinterest. Sasa on Pinterest nikaanza taratibu, na yenyewe ikabidi nikae mwezi mzima kujifunza tu jinsi gani ya kuanza kufanya kazi on Pinterest, kufanya affiliate marketing on Pinterest. Na Pinterest kiukweli kabisa ndio iliyonitoa, hata nisiwadanganye. Na ukiona matokeo haya yote unavyoona, hii dola 4,000 na jina langu liliko huku hapa, sawa, ili hapa Edson Royal ni dola 4,000, na yote hii imetoka Pinterest, na huku bado zote zinaendelea. Bado huku inaendelea, ni screenshot tu. Jina langu lipo, nadhani nimeonyesha kule juu. Kwa nikakutana nini na Pinterest. Na sasa hapa kama ukiona, nataka nikuonyeshe kitu kwamba ndio account ambayo nilikuwa naitumia hii hapa. Nilianza mwanzoni kwa monthly viewers ikawa ni 645, na ukiangalia sasa hapa vizuri, kadri ya account inavyokuwa, hii 1.6 million monthly viewers na huko 800k monthly unique viewers, hii 1.6 million impression. Kadri account inavyozidi kukua na mimi earnings zangu pia zinakuwa. Umeona hii ni 1.8. Sasa hao ukiangalia huku sasa, ukiangalia trend inayotokea huku juu, ukiangalia trend utaona mfano hii ni November. November nilikuwa natengeneza hiki hapa, sawa. Nilianza ganzaga hapa mwezi wa 11 on Pinterest. So utaona tu kadri account inavyozidi kukua na mimi pia earnings zangu zinaongezeka. Jina langu hili huku juu. So umeona hii ni mwaka 2019 as I told you. Kwa jina langu liko hapa na earnings zangu ziko hapa juu zinaongezeka. Na kadri account inavyozidi kukua na mimi pia earnings zangu zinaongezeka vile vile. So nikaendelea, siku nyingine napata, siku nyingine nakosa. Na kama unavyoona trend iko pale pale. Disemba 6 ikaingia, naona ile dola 198, 96, 198 hii hapa, na ikaendelea mpaka nikaanza kutengeneza dola 785 ndani ya wiki moja, na the rest is history. Sasa leo nataka nikuonyeshe how I did it. Sawa, nilianzaje bila mtaji, nikaanzaje kutengeneza pesa hizi zote mtandaoni bila mtaji, ili na wewe hizi hatua zipate kukusaidia. So kwa kifupi naenda kukuonyesha jinsi ya kufanya affiliate marketing exactly how I did it, na njia nyingine hizo kama Facebook, sijui TikTok, blogging, Quora, Reddit, Instagram, zote nitakupa bure kabisa. Ukikaa tu mpaka mwisho wa hii video nitakupa bure. Sasa ngoja nikupe kitu ambacho kitakusaidia hapa leo, kwa sababu nimeamua kukufundisha, kwa nitakufundisha. Sasa kwa kifupi, jinsi ya kufanya na nilivyoanza mimi, jinsi ya kufanya, kuna hatua tu chache sana, nne tu kufanya affiliate marketing hapa ili uweze kutengeneza pesa bila mtaji wala bila followers. Namba moja, hatua ya kwanza, we need to decide on a niche. Sawa? Decide on a niche. Sasa niche ni nini? Kwa kifupi kabisa, niche kwa kifupi kabisa is just categorized segment tu ya market. Kwa kifupi ni kwamba unataka kudili na nini? Sawa? Na hapa tunaweza kuangalia kwa cha kwanza passion yako au interest yako. Kitu gani ambacho unapenda sana? Kitu gani ambacho unakipenda kukifuatilia sana? Kuanzia hapo unaweza ukaanza nacho iko kuanza kutengeneza pesa. Mimi nilikuwa natumia manifestation spiritual kwa sababu nilikuwa na interest sana na mambo ya kiroho. Na kwa kuwa hii niche nilikuwa naipenda na nilikuwa nataka niijue, kwa nilichokuwa najifunza na share na kwingine, I was making money. Sawa? Watu, how about you, unapenda nini sana? Unapenda kufuatilia nini sana? Magari, upishi, umbea, nguo, fashion, beauty, unapenda nini? Hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, sawa? Hatua ya pili tunaangalia soko linataka nini, watu wanatafutaga nini sana mtandaoni. Ili kwa nini? Kwa sababu kumbuka, affiliate marketing tunatatua matatizo ya watu kwa kupitia products za watu wengine. So kuna products ambazo tutakuwa tunazipromote na hizo tunaziweka huko, na hii sio network marketing, hauhitaji kuingiza mtu wala chochote. Hii tatizo la mtu, mtu ana mfano, mtu ana tatizo la mtoto halali usiku vizuri, muda wote tu analia. Wewe unajua kabisa kuna product ambayo inasaidia mtoto kumfundisha mzazi mtoto apate kulala mapema, unamsuggestia tu, bwana, kuna hii product ambayo unaweza ukaitumia na mimi mwenyewe ilinisaidia, link hii hapa, bonyeza uende ukaangalia. So number one kabisa, decide on a niche. On a niche. Tunaangalia cha kwanza interest zako na nini ambayo tunaweza kuzitumia pia kumonetize hiyo, au soko linapenda nini. Lakini njia rahisi kabisa ni kutumia niche ambazo tayari huwa zinafanya vizuri, au concentrate kwenye mada au sekta au eneo ambalo tayari linafanya vizuri na lina wateja, ili usiumize nguvu zako nyingi sana. Kwa hapa na top 20 niches, sawa, ambazo za affiliate marketing ya kwanza, lakini hizi ni niche 20, lakini kuna niche tatu ambazo huwezi kosea. Why? Kwa sababu watu hapo wamelai sana. Niche ya kwanza ni personal finance au mambo ya pesa. Why? Kwa sababu kila mmoja anataka pesa. Usipokuwa na pesa mahusiano yanavunjika. Usipokuwa na pesa hospitalini ukae vizuri. Usipokuwa na pesa maisha yako sio vizuri. Kwa hiyo everyone needs money. Mpaka Biblia imesema pesa wanatoa majibu ya nini? Jawabu la mambo yote. Hiyo ni niche ya kwanza, huwezi kosea kabisa. Chochote kinachomsaidia mtu kutengeneza pesa kitakupa pesa. Ya pili pia ni health and fitness, sawa? Health and wellness. Sasa hii ni mambo ya afya. Kwa nini? Na hizi niche tatu huwaga zinajitegemea. Mambo ya afya na dating and relationship, mahusiano. Why? Kwa nini hizi niche ni kubwa sana? Namba moja, zinaingiliana. How? Ukiwa na pesa nzuri, afya yako itakuwa salama na mahusiano pia asilimia kubwa itakuwa salama. Kwa sababu chochote unachokihitaji mtu, pesa ipo. Usipokuwa na pesa, mpaka mahusiano muda mwingine inakuwa kuna migogoro humo, chakula hakuna, nini hakuna, dharau nini, mambo si mazuri sana. Na afya yako pia utaweza kupata msongo wa mawazo, mara pressure kwa sababu tu stress, kwa sababu tu unadaiwa madeni na nini. Na ukiwa una pesa lakini hauna afya nzuri, utaacha kila kitu ili ujitibu. Umeona? Na ukiwa una afya nzuri pia una uwezo wa kwenda kutengeneza pesa na ukawa na mahusiano pia vizuri. Kwa hiyo hivi vitu vinategemeana. Sawa? Vinategemeana. Na kwa kuwa vinategemeana ndio maana vina pesa sana. So number one, sawa, number one. Niche ziko nyingi, nitakupa huko baadaye. Choose a niche, chagua niche yako unataka kufanya nini. Kwa mimi binafsi nilichagua niche ya spirituality. Why? Kwa sababu ina interest yangu, lakini pia ni mojawapo ambayo sasa hivi it's something very trending. Ina trend sana na watu wengi wanataka kujifunza about manifestation and law of attraction kipindi hicho and how to manifest their dream life. Namba mbili, chagua sa product. Chagua product kutoka kwenye niche. Kwa kifupi kabisa, product ambayo tunaichagua hapa ni product ambayo inatatua tatizo la watu. Hakuna mtu atakaye kulipa pesa kama umsaidii. Chagua product ambayo inatatua tatizo La watu. Na hizi products tunazipata wapi? Kwa hapa Tanzania unaweza ukaenda, mimi nilikuwa natumia ClickBank, lakini kwa hapa Tanzania unaweza ukaenda moja kwa moja on Digistore 24. Na Digistore, uzuri wa Digistore 24, ku login ni bure, unaweza ukalogin hata ukiwa Tanzania, lakini muda huo huo pia wanalipa mpaka hata Tanzania, na wanakulipa kabisa moja kwa moja kupitia benki yako. Ukisha sign up utaenda moja kwa moja kwenye marketplace. Unapataje product nzuri hapa ya kupromote? Cha kwanza kabisa kisha product hii inatatua tatizo, number 1. Lakini namba 2, angalia cart conversion. Umeona hii kitoroli hiki, kama unatumia Digistore, angalia cart conversion. Kisha cart conversion yake ni kubwa, iwe above kuanzia 8 au 10 kuendelea juu. Lakini pia angalia cancellation rate. Hatutaki product ambayo ina refund nyingi sana, itakupunguzia mauzo. Kwa cancellation rate yake isizidi 10. Kwa kifupi kabisa unaweza kuja kufilter, na ukafilter by cart conversion, ukafilter hapa. Sasa kutokana na niche yangu mimi, unaweza ukajua ukaja huko kwa popularity ukapitia tu product zote nzuri. Na utajuaje product nzuri? Utaangalia sales page zao, utakuwa unafungua na kuendelea. Au ukaja huku ukaangalia kutokana na niche yako ambayo upo. Sawa, ambao upo. Mimi nipo kwenye spirituality. Kwa kama kwa spirituality mimi hapa naweza nikatumia product hii hapa. Hii ya kwanza kabisa hii ni ya spirituality na inafanya vizuri kabisa. Kwa ukiona ambao unaipenda utabonyeza hapa promote now. Ukiweza promote now kuna link itakuja hapo, utai copy. Ukishai copy, sasa mimi nitaicopy hii link, sawa. Sasa ukisha copy, kwa kuwa mimi nilitumia Pinterest, sawa, naenda moja kwa moja, nilienda moja kwa moja on Pinterest, nikafungua account ya Pinterest. Sasa ndo account nilofungua, ngoja nikuonyeshe. Hii ndo account ambayo nilifungua kipindi hicho. Nadhani nilikuonyesha hapo kwamba kadri ya account inavyozidi kukua ndo huko na pia sales zangu zilivyokuwa zinazidi kuongezeka. Kwa kama unaanza bila mtaji hakuna shortcut, lazima ukubali kufanya kazi. Lakini hapa nitaenda kuonyesha shortcut kabisa jinsi gani kukuza account yako ya Pinterest bila kutumia content zako mwenyewe wala bila kucreate content yoyote. Na hii njia ni legal, hakuna mtu atakayekuja kushtaki. Nitakuonyesha jinsi gani ya kufanya. Kwa hapa ndo unakuja kuweka link yako hapa kwenye bio, sawa? Sasa hii ni link, hii ndo account ambayo nilikuwa naitumia, lakini hii hapa ni account yangu ya sasa hivi. Kwa nitakachoenda kufanya nita edit profile hapa, nitaweka profile yangu vizuri kabisa, na kwenye sehemu ya link nitaipaste ile link yetu ambayo tumeipata sasa hivi pale. Ukimaliza unakuja unafanya nini? Una save hapa. Ila mimi sita save kwa sababu hii tayari ipo. Sasa hatua inayofuata tumesema kuna hatua tu nne. Hatua ya pili ni chagua product, sawa? Tumeshapata chagua product. Hatua ya tatu ni kudecide on traffic sources. Yani amua sasa ile linki ambayo umeipata pale au ile product, kwa sababu lengo la affiliate ni kuwaleta tu watu kwenye sales page. Basi ile link yako tu ni watu waione, wa click, waende kwenye sales page basi. Sisi hatuuzi, affiliate huuzi chochote. Kazi yako tu ni kurefer, kumwambia mtu, oh, unataka kupungua uzito, chukua link hii hapa, bonyeza link, kaangalie kuna kitu kitakusaidia. Basi ni kama tu mtu akikuuliza, ah, hili shati lako zuri umenunua wapi? Unamwambia tu, ah, nimenunua tu Ima Classic hapo Sinza. Kwa mtu anaenda Sinza ananunua. Basi yani no uhangaiki kuuza. Seller ndo ana kazi yote ya kuuza. Ndio maana ukienda kwenye sales page yake atakumconvince yule mtu mpaka anunue. Sisi hatuuzi. Kwa sasa lazima uamue on traffic sources. Watu wa kuona hii link na watoa wapi? Na hapa kuna njia kubwa mbili, sawa? Kuna njia za malipo na njia ambazo zisizokuwa za malipo, ambazo tunaziita ni organic, sawa? Organic ambazo sio za malipo. Sasa mimi kumbuka kipindi kile I was broke, nilikuwa sina pesa yote. Kwa hiyo nikaenda direct kwenye njia ambazo sio za malipo. Na hapa si ambazo sio za malipo kuna njia mbili pia. Kuna content based methods na non content based methods. Sasa non content based method ni hizi ambazo unaweza kupata watu bila ku create content wala kukuza followers. Na hapa kuna group gani? Kuna Facebook groups ambazo nimeonyesha matokeo ambayo nilikuwa napata, nilikuwa natumia magroup ya Facebook na post kule bure tayari kwa sababu kuna audience. Kuna magroup yote ya WhatsApp na kila kitu, kuna Reddit, kuna Quora, kote kwa ambapo kuna forums mbalimbali pia. Kote unaweza ukaingia na ukaweka link yako kwa sababu tayari kuna audience wa niche specific wa niche. Ina maana kama niche yangu ni spirituality, nitaingia kwenye magroup yanayozungumzia spirituality. Kama niche yako ni weight loss, utaingia au afya, mambo ya afya na uzito, Utaingia kwenye magrupu ya afya. Uko utaingia tu Facebook, utasearch magrupu ya afya, basi utajoin, utaendelea kupost link yako huko. So hiyo ni njia ya kwanza. Kwa mimi ya kwanza kabisa nilianza nayo, nilianza na Facebook. Nadhani nimekuonyesha mpaka na matokeo ambayo nilikuwa nayapata kwa kupitia Facebook. Sasa lakini baadaye njia ya pili, sasa niseme njia ya pili, kama hapo unavyoona hizo ni matokeo yangu ya Facebook. Hiyo ni some tu of my screenshot. Njia ya pili kwenye organic ni content based method. Na hii ndo njia ambayo naweza nikasema ni best kabisa. Kwa nini? Kwa sababu audience yao ni wa kwako na followers ni wa kwako, wanavyokuwa earnings zako zinaongezeka na una uhuru wa kupost link yako muda wote unaotaka. Hizi njia nyingine kama kupitia kutumia magrupu ya watu, what if una posti link za watu, mtu anaona mbona huyu jamaa anatengeneza pesa sana, admin akakutoa, hauna ujanja tena, usimuone? Au akazuia post yako, hauna ujanja. Kwa nini? Kwa sababu ile group si lako, kuna mtu alicreate akakuza audience. Sasa kwa nini na wewe usiwe na audience wako? Kwa hiyo na mimi hivyo hivyo niliona hii ndio njia nzuri. Sasa nikaangalia kwenye content based method, ina maana njia rahisi kabisa ni kutumia social media. Kwa kipindi hicho Instagram kidogo ilikuwa saturated, TikTok was not that popular sana bado on hapa Tanzania. Kipindi kwa mimi hata nilikuwa hata sijui kama hata ipo. Kwa hiyo nilienda direct on Pinterest. Why? Kwa sababu kwanza kabisa Pinterest wanaruhusu affiliate link. Lakini kingine kwa sababu it's very popular kwa watu wenye link au wenye mambo ya online. Kwa nini? Kwa sababu Pinterest ni search engine, sio tu social media kawaida, ni search engine. Kwa hiyo ina support sana watu ambao wanafanya kazi za mtandaoni, especially pia wanaofanya dropshipping, wenye online store, hata ma affiliate marketers. Kwa nilivyoingia huko Pinterest ilikuwa hizi. Kwa mimi nikaenda direct on Pinterest. Sawa, on Pinterest. Sasa njia ya tatu, step ya tatu hapa tushachagua traffic source ambayo ni Pinterest. Mimi nichagua Pinterest. Kwa hapa naenda na ushuhuda wangu. Njia ya nne sasa hapa ni drive traffic. Drive traffic. Ku drive traffic ina maana, okay, nini maana traffic? Traffic ni watu ambao wanatembelea website, basi ni hivyo tu. Hata ukiwa kwenye social account yako, social media account yako, utaambiwa pale amount of traffic. Ina maana wale watu wanaotembelea ukurasa wako wa mtandaoni au ni traffic. Wanaitwa traffic kwa lugha ya kimtandao. Mtu anayetembelea website fulani ni traffic, na sisi tunataka traffic, watu watembelee link yetu ambayo ile ambayo tulicopy, wa click waende wakatembelee kwenye sellers page, au tunataka au traffic ambayo watatembelea huko. Sasa au traffic tunapataje? Tumesema sisi mimi nilienda Pinterest. Sasa how to grow on Pinterest, jinsi gani naweza nikapata watu? Content. Sawa? Kama mimi nimesema mimi nataka watu wa spirituality, sawa? Maana mimi nisema nataka watu wa spirituality. Kwa kikubwa kilichokuwa nakifanya hapa ni ku create posti za spirituality ambazo zina manufaa kwao. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaingia mtandaoni na kutafuti wewe. Kuna vitu na maswali yao ambao wanahitaji majibu. Kwa kiwa mtu akuwapa wao majibu, uhakika kabisa watakufollow, account itakuwa kwa hapa na hapa, kodi atakuza account yote na utatengeneza pesa. Kwa na mimi nilianza hivyo hivyo na some hata my pins utaziona hapa, hizi hapa, kama pin yangu hii hapa moja hapo. Hii ambayo nikisema pin na maana ni Pinterest. Pinterest wanaita pins. Sawa, wanaita pins. Usiona hii, do this on the first week of January to start attracting and manifesting large amount of money in 2022, in 2020. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nimeweka link hapa ya affiliate, mtu akikliki anaenda kule. Na ndio maana ukiona pale mwaka 2020 nilianza kutengeneza pesa nyingi sana. Sawa, ukiona sasa hii watu wamesave na clicks zaidi ya watu 1000 wameclick hii link. Wameclick hii post. Na ukiangalia na hii nyingine pia ni post yangu pia. Mfano wa post yangu pia. Utaona hivi kwa sababu ni ya kwangu ndio maana naweza nikakuonyesha data. Umeona watu zaidi ya 1700 wameclick. This same powerful affirmation helped me become a billionaire and they can help you too. Why? Kwa sababu hii post kama hii kwa watu wanaotaka kumanifest, wanapenda kutumia affirmation, kwao hii ni ya muhimu kwa create content. Najua watu wengi sana hampendi ku create content. Wengi najua hampendi. Kwa hapa mimi nitaenda kuwaonyesha exactly njia rahisi kabisa ya kugrow account yako ya Pinterest bila content. Mfano, hapa kuna content ambazo nimezitengeneza mwenyewe. Hii nimetengeneza na ChatGPT. Hii nimetengeneza mwenyewe. Hii sio ya kwangu, lakini unaona ndio ina views nyingi. Hii pia sio ya kwangu. Unaona kuna views nyingi. Sasa nitakuonyesha, na hizi posts za zamani sana, hii account sijaigusa muda mrefu. Lakini ni mfano. Na ndo njia hii hii, sawa, Njia hii hii ambayo nilikuwa naitumia kwenye akaunti hapa, ngoja nikuonyeshe. Hii ilikuwa ni niche ya health and fitness. Nilikuwa na promote product ya weight loss, ilikuwa ni keto diet, kwa sababu ilikuwa ni mambo ya diet, mambo ya chakula. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na promote hapo. Na ukiangalia account ni kubwa sana, sijagusa muda mrefu sana, hii niliacha, lakini umeona 21.2K followers. Na ukiangalia hapa, hii ni simple landing page yangu, sijui kama itafunguka au vipi, lakini ndio ilikuwa landing page yangu ambayo nilikuwa nimeweka link yangu hapa. Kwa hiyo account imekuwa bila ku create content zangu mwenyewe. Sasa nitaenda kuonyesha exactly how you can grow your account bila kutengeneza post zako wala ku create content zako, na hakuna mtu atakaye kushtaki. Unaona mpaka leo hii bado iko legal kabisa. Sasa njia tukaenda kuitumia naita reposting, sawa? Utaenda kuchukua content kwenye mitandao mingine ya kijamii, alafu utakuja kuposti kwenye account yako ya Pinterest. Why it's very legal. Unachoenda kufanya tu ni kwamba utafanya tu shout out, kwamba utatoa tu credit kwamba hii naniliu hii content ilipostiwa na fulani mtandao huu hapa, basi nicho tu. Ndio maana hizi content zote ziko hapa. Na hata tukirudi kwenye account yangu hii nyingine ambayo na yenyewe sijagusa muda mrefu kidogo, lakini ya Make Money Online, ndio hicho hicho ambacho kipo kinafanyika. Sasa tunapataje account hizi content TikTok? Tutaenda TikTok, njia rahisi kabisa, tutaenda TikTok, utaingia TikTok. Ukiingia TikTok utaenda hapa kwenye kusearch, utasearch kama upo kwenye Make Money Online kama mia kwangu hii hapa, labda hii tuassume hiyo, mimi niko kwenye spirituality. Sasa tunaassume sasa kwenye account, nataka mfano tumefungua hii account, nataka tupost hapa, nita search Make Money Online, sawa? Na hapa kwenye Make Money Online au nitaandika tu kujue Make Money Online, na nikishaandika Make Money Online nita search, na hapa nitapata video zote ambazo ziko zimeenda viral. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya tu kimoja, nitaenda hapa juu nitabonyeza hii hiyo, nitaenda hapa kwenye filters, alafu nitaenda kwenye like count hapa. Kwa nini like count? Nataka video ambazo zimependwa, zinaongozwa kwa kupendwa, lakini pia sitaki video ambayo pia nikipost nitajikuta tumeposti watu wengi. Kwa hiyo nitaweka like this month hapa, ambapo najua wengi tu hawatakuwa bado wameziposti hizi. Kwa hiyo nitaweka apply. Kama ukiona mwezi huu bado, weka hata miezi 6 iliyopita, lakini sio video ambayo iko sana mbele nyuma nyuma sana huko, sawa? Okay, mfano kama hii hapa, hii ni nzuri. Muone. Kwa nitaangalia hapa hii ina sekunde ngapi hii? Sekunde chache tu, sio nyingi sana. Kwa hii ni nzuri. Kwa nitakachokifanya nitabonyeza hiki kidude hapa cha share, alafu nitaenda hapa copy link, nita copy link hiyo. Nikisha copy link nitaenda kwenye Safari kwenda kuidownload hii video au kwenye browser. Na hapa utasearch hii hapa inaitwa Snaptik, sawa? Snaptik.com. Kwa snaptik.app hii hapa itakusaidia kudownload TikTok videos without watermark. Ndio hiyo kile kitu unachokifanya. Kwa hapa nitapaste ile link yangu ya TikTok ile, sawa? Umeona hapa paste, alafu nitabonyeza download. Kwa hiyo hapo ikija kubonyeza download hapo italeta option hizi hapa. Kwa hiyo tutaenda kudownload hapa HD. Ukisema tu download video hii haina shida, unapata tu bure. Ukisema download HD kuna ka ad fulani hivi utakaangalia, kafupi sana. Kafupi sana. Ukaangalia kwa ka ad basi utapata video yako, mwisho wa siku atakwambia download. Lakini ukiona angalia hapa tayari download hii hapa imekuja. Kwa hiyo nitabonyeza download hapa. Kwa hapo ina download. Sasa nikishamalizika kudownloadika hapo, nitaenda kwa hapo nitaiangalia download hizo, nitaiclick hivi afu nitaenda kuisave kwenye photos.
I need the remote.
Nitaweza kusave kwenye photos ili ni. Alafu hapa nitarudi Pinterest. Nitaenda Pinterest. Huku Pinterest nitaenda kuupload hii content. How? Nitakuja hapa kwenye ku plus create. Nita create hii, nipo kwenye simu. Nita create pin. Kwa nini? Kwa sababu content za Pinterest zinaitwa pins, sawa? Zinaitwa pins. Kwa hiyo hapa video yangu ni hii hapo kama unavyoiona. Nitaibonyeza hapo, nitaweka next. Ndio nakuonyesha how to create.
I need a remote job. I'm in Africa. Wherever you are, Africa, USA, Europe, or anywhere in the world, go to this website.
Sasa hapa kumbuka hii sio ya kwetu.
Choose your location. If
Ngoja niweke pause. Kumbuka hii sio ya kwetu. Kwa mwisho wa siku nitaadi hapa text, nitasema if you want to make labda $1,100 per day fast, labda click the link on my bio to learn a simple method labda. Sawa, hii ni mfano kwa sababu nataka watu wa click link kwenye bio yangu. Kumbuka tumeweka link pale. Sawa, tumeweka link pale. Kwa nitaweka done, na hii hapa haya maneno nitayabonyeza afu nitaenda ku set duration.
you choose anywhere in the world, choose what you are good at or click all.
Kwa hiyo haya maneno nitayarudisha kabisa mpaka huku mwisho kabisa, mwisho wa video kabisa huku, ili mtu akutane nayo huko kwenye video.
You will find websites. Please, I need a remote job. I'm in Africa. Wherever you are, Africa, USA, Europe, or anywhere in the world, go to this website.
Basi nimaliza hapa, nitaweka done na nitaweka next. Sasa uzuri kama nilivyokuambia, uzuri wa Pinterest ni nini? Kwa muda mwingine, kwa kuwa hizi video nyingi sio za kwetu, sawa? Nyingi sio za kwetu. Kwa hiyo tunaweza kawa tuna post hivi hivi bila link hapa, kuambia tu watu wa click link kwenye bio yetu, au tukawa tu tunaweka link yetu hapo. Unaona hii link, sehemu ya link, tukawa tunaweza kupaste ile link yetu ya affiliate ile, tukawa tunaweka kwenye link yetu hapa kwenye video yetu hii. Lakini kwa mwanzo kama unataka kukuza account haraka haraka, usiweke link hapa kwanza. At least ukishafika hata monthly viewers 100,000, kwa sababu watafika tu kwa haraka, ndio uanze kuweka linki zako hapa. Lakini kumbuka kwamba nini? So unaweza ukawa unaweka link hapa hapa, au ukawa unaweka, unaambia tu watu wa click link kwenye bio yako. Sasa utaandika title. Title hapo unaandika tu hii njia inahusiana na nini, sawa? Utaandika tu hii njia inahusiana na nini. Kama labda hii ni a side hustle, labda side hustle labda, au online job at home, labda online job ya kufanya mtandaoni pia ni sawa. Utaandika title, utaandika simple description inahusiana na nini hii. Pia pin yako, utaweka link yako, kama unaweka link utapick board kwamba ipo kwenye category gani, then uta create pin yako au post yako. That's how you do. Hapo utakuwa tuna repost namna hiyo. Sasa sitaki kufanya hii video iwe ndefu sana. Hii kozi nzima ya affiliate marketing, kuna njia nyingi sana kufanya affiliate marketing. Unaweza kufanya affiliate marketing on Pinterest hapa, unaweza kufanya affiliate marketing on TikTok, on Instagram, kupitia Facebook, kwa kupitia blog, kwa kupitia YouTube, Quora, Reddit, zote hizo unaweza ukazifanyia affiliate marketing bila mtaji wowote. Na hapa tunaona tumeanza bure, bure kabisa. Na ndio hicho hicho ambacho mimi binafsi yenyewe nimefanya, ndio nilichokuwa nakifanya, nilikuwa na repost tu videos, na mwisho wa siku ndio maana unaona hizi landing page, kwa sababu zinaenda kule kwenye landing page za ya seller. Ndio hizi pesa ambazo zilikuwa zinaingia hapa, ndio hizo zote. Kwa hiyo ukikutana na mimi huko mtandaoni na kuonyesha pesa nyingi, leo umejua siri. Na hii ni samu ya, hii ni mfano tu wa cheki yangu ambayo nilipilipwa. Unaona imetoka USA, imekuja kwangu mimi hapa Dar es Salaam, Tanzania, dola 147. Hata kama ni dola 50 utalipwa tu, kwa sababu ni haki yako. Umeona nimeipokea hapa hapa, kwa hiyo sijakuficha kitu. Hiyo ndo njia ambayo binafsi imenitoa. Lakini hii kozi nzima ya affiliate marketing nitakuwa hapo tu mwisho wa video nitakuonyesha jinsi ya kuipata bure kabisa. Ndani ya dakika chache nitakuonyesha. Hii nitakupa bure kwa kuwa umekaa umenisikiliza. Kwa nini nakupa bure? Kwa sababu natamani na wewe pia upate matokeo kama ya kwangu kabisa. Hii nakupa bure. How? Nitakupa maelekezo tu hapo kidogo. Sasa so nimekuelekeza kila kitu ambacho mimi kilinisaidia, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Na hatua ni hizo zinne tu ambazo mimi zilinipa matokeo kuanzia 0 mpaka dola 2500 ndani ya wiki moja Kwa kutumia affiliate marketing. Lakini affiliate marketing japo imenipa pesa nyingi sana mpaka sasa hivi bado naitumia, lakini si njia pekee ya kutengeneza pesa mtandaoni. Hapana, si njia pekee. Na sasa hivi binafsi njia nyingine ambayo mimi naingizia pesa ni digital products. Na digital products inanitengenezea average mpaka milioni 2.5 mpaka milioni 3 kila mwezi. Na hizo hela zote zinatokea TikTok. Na video yake niliandaa pia free training ambayo ndio hii hapa, nikaweka linki, simone. Nikasema tu hii hapa it's a free training kabisa. Kwa hiyo ukienda kwenye account yangu ya TikTok utakutana na free training kama hii iko hapa ya digital products, zienda kutengeneza digital products na kutengeneza pesa kupitia TikTok na digital products. Sasa sina uhakika sana kama mpaka siku ambayo unaiona wewe hii video yangu ya sasa hivi kama hivi link itakuwepo bado, sina uhakika. Ukiikuta sawa, usipoikuta basi tena itakuwa imeshatoka. Lakini kuna njia nyingi sana za kutengeneza pesa mtandaoni. Sasa kama ulikuwa ukijiuliza njia gani zitanisaidia, njia ipi naweza nikaanza bila mtaji, lakini muda huo huo njia ambayo ni fupi, haichukui muda sana kutengeneza pesa. Pinterest hiyo affiliate inachukua muda kidogo, kuanzia siku 30 mpaka 45, 60 ili uone matokeo mazuri. Wewe mimi simuona matokeo yangu kwa siku 30 unafanya tu kazi. Digital products hata ndani ya siku hiyo moja unaweza kutengeneza pesa, lakini kuna njia nyingine ziko nyingi. Kwa hiyo hivi kukusaidia mtu ambaye anaanza, especially ambaye hajui nini cha kufanya, ambaye hajui kabisa nini cha kufanya mtandaoni, nimeandaa a startup bundle, sawa? Na hii bundle ndani mwake kitu cha kwanza kabisa nitakupa kitabu changu cha njia 35 za kutengeneza milioni 2 kwa mwezi mtandaoni bila mtaji wowote. Why? Kwa sababu hii inajibu nini? Hii itajibu tatizo la nini nifanye? Kwa sababu kama tulivyosema njia ziko nyingi, lakini je, njia gani ambazo unaweza kuanza bila mtaji mkubwa? Njia gani ambazo zinafanya kazi Tanzania na njia gani ambazo zinakulipa Tanzania? Hilo ndo swali. Kwa hiyo kitabu kitajibu majibu hayo. Na hizi njia zote humu ndani, as I told you, mimi nimefanya kazi mtandaoni sasa hivi ni mwaka wangu wa 8. Nimetumia njia nyingi sana, nyingi sana nimefanya, na humu ndani zote utazikuta kama my testimony. Nitakuonyesha nifanyaje, nimeanzaje wazo dropshipping, mtapata njia zenu ziko hapa pia. Hata hii affiliate marketing sample pia iko humu kidogo nimeelezea, umeona affiliate marketing hii hapo. Wale wazee wa TikTok humo ndani tupo, wazee wa YouTube tuko humo ndani. Mpaka kama kuna mwingine pia alikuwa anatamani, umeona, na njia mpaka za kutengeneza pesa kupitia TikTok nimeelezea humo pia. Na wale ambao wanataka kufanya freelancing pia nimeelezea tena, freelancing nimeelezea kwa undani sana mpaka kazi zitakazo kulipa humo ndani kupitia freelancing. Na ukiona hiki kitabu kimeandikwa kweli, yani sijaacha kitu. Na wale ambao walikuwa wanatamani tu kupata tu website tu za kawaida labda za kulipwa, ilikuwa kuangalia video, kucheza game, kusikiza muziki, yani mimi ni task tu. Pia umeona video hizi website ambazo watakulipa kwa ajili ya survey, kucheza video, kuangalia video, kufanya nini, mimi ni task, unaona? Okay, hizi videos pia humu ndani nimeweka hizi website pia zipo. Umeona baadhi ya website za kusaidia kutengeneza pesa mtandaoni, umeona? Hizi hapa nimeanza hapa kabisa na kuelekeza jinsi gani ya kufanya kazi. Kwa hiyo humu ndani kuna njia nyingi sana. Hii kitabu nitakupa, iko ndani ya startup bundle hiyo. Hiyo ndio ya kwanza kabisa nitakupa. Sawa, kitabu cha njia 35 za kutengeneza pesa mtandaoni. Kitu cha pili pia utakachokipata ndani ya hili bando ni video course. Sawa, video course. Hii ni video course full kabisa Milionea wa Kisasa. Kwa kifupi ni hiki kitabu nimekibadilisha kuwa video course. Why? Kwa sababu muda mwingine mtu anaweza asisome au asitake kusoma sana, lakini akaelewa ukiwa unamuonyesha. Kwa njia moja moja humu ndani nimeielezea. Njia moja moja TikTok, wazee wa TikTok hii hapa, affiliate marketing hii hapa, wazee wa YouTube iko hapa na nini na mambo mengine mengine, digital marketing, freelancing, mambo mengi. Kwa hiyo it's a full course ambayo ni video, kwa hiyo imeshiba. Yaani ni course ambayo imeshiba. Kwa hiyo utapata kitabu cha njia 35 kitajibu swali nini ufanye, nini kinafanya kazi Tanzania, lakini pia utapata na course hii ya Milionea Kisasa ambayo ni video course ya iko kitabu, lakini ni njia zaidi ya 25 nimezielezea humu ndani ambazo utaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sehemu ambapo jinsi ya kuanza na jinsi ya kutengeneza pesa pia. Lakini ya mwisho ambapo kwenye startup bundle ambayo nimeiweka kama zawadi bure ni my full course ya affiliate marketing. Yaani ukifanya hivi mwenyewe lazima ufurahi. Pinterest hii hapa kuanzia 1 lesson 1, hii yote ni Pinterest mpaka hapa lesson ya 33 ni full course, yani Kila kitu nilichokifanya mimi, kila kitu kikanisaidia, hii nimekuwekea wazi. Na sio tu kozi ya kitoto, kila kozi, kila video hapa imeshiba, umeona? Kila video imeshiba, kila video imeshiba. Tukianza hapa, how to decide type of content, how to register, how to create sijui a board, yani video ina maelezo ya kutosha. Utapata na njia zile nyingine zote ambazo niliwaambia. TikTok hii hapa, TikTok ina lesson 4. Hizo za pesa mtandaoni na kwa affiliate marketing wa TikTok hii hapa. Social media jinsi ya kufanya. YouTube hii hapa, umeona? TikTok lesson 8 actually, lesson 8 hii hapa. Instagram inatembea mpaka lesson 5. YouTube hizi hapa. Facebook groups, Facebook group ndo nimeelezea kwa undani sana kwa sababu imenitengenezea pesa nyingi sana, video 15 ya Facebook. Sasa hapo ushindwe nini sasa jamani hapa, eh? Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hakuna lenga, hakuna wenge hapa. Reddit ziko huku na Quora ziko huku na mambo mengine mengi. Kwa hiyo sasa hapa hii ni bando ambayo itamsaidia mtu kuanza. Kama ulikuwa hujui nini cha kufanya, na maana kwenye hizi njia nimekuonyesha bando la kwanza, njia 35 nini cha kufanya, na ambayo yuko kitabu tu, kitabu kama kitabu kile kinauzwa 15,000. Hiyo kitabu, lakini hapa mimi nitakupa kwenye pati ya bando 15,000. Hiyo video course inauzwaga 25,000. Kwa hiyo ile kitabu na video course yake ni 40,000. Hii course ya affiliate marketing watu wamelipa mpaka 200,000 wajifunze kutoka kwangu. Kwa hiyo kitu cha 240,000 leo hii nataka nikupe kama bando, kama zawadi yangu kwako kwa umenisikiliza. Na hii utalipa 100,000, 200,000, sijui 50,000, hata 20,000 utoi. Hii ili bando zima kama unalitaka utalipia shilingi 15,000 tu. Basi utalipa shilingi 15,000 tu. Hilo tu. Ndani ya shilingi 15,000 utapata kitabu hiko cha njia 35, itakusaidia nini cha kufanya, na kila njia nimeelekeza inahusu nini, nafanyaje kazi na unaanzaje. Utapata video course yake na utapata full course ya affiliate marketing. Sasa niambie, sehemu gani utapata full course ya affiliate marketing kwa shilingi 15,000? Hakuna. Hii ni zawadi yako tu kwa kuwa umeangalia hii video. Ukinijia huko nje usipotuma hii jina la startup bundle, nitajua tu ni mtu wa kawaida, nitakwambia affiliate marketing nafundisha kwa 200,000. Lakini ukinitumia hili neno startup bundle, najua okay, huyu ametoka kwenye ile video yangu ambayo nimempa offer. Kwa hiyo nitakupa tu lipa namba na utalipia shilingi 15,000 tu. Hakuna maneno mengi, labda hayo maneno yalete wewe. Sina maneno mengi, mimi unatuma startup bundle nakupa lipa namba, unalipa nakupa bundle zima. Una shida unaendelea kuelekezana huko ndani. Sawa. Kwa kama unalitaka nitumie neno startup bundle, namba ya simu ya WhatsApp ni hii hapa. Nitumie namba ya simu ni hii hapa, weka startup bundle, nituma tu startup bundle kwa namba hiyo, nitakupa tu lipa namba moja kwa moja. Mimi sitaki kuuliza swala sababu najua ushasikiliza vyote. Nitakupa lipa namba moja kwa moja, utalipia. Ukilipia tu mimi nakupa hiyo bundle. Kama una issue nyingine unataka kunijua zaidi, unaweza kwa visit account yangu ya TikTok ukajua mambo mengine pia nawafundisha. Lakini pia hata kama hutaki bundle unaweza tu kanitumia tu kama salamu, bwana sasa nimesikiliza, I'm interested, labda hela sina sasa hivi, next time pia yote ni sawa. Lakini hii offer pia itakaa muda mrefu. Hii video itakaa muda mrefu, itakaa tu kwa muda mchache nitaitoa. Kwa siku ukutana na mimi huko, inabidi vitu utavipata kwa bei yake halisi. Nakushukuru sana kukaa na mimi, nikutakie kazi njema, na nami nitakutana inbox na uanze safari yako ya mafanikio online. Karibu, karibu kwenye ulimwengu wa mamilionea wa kisasa.